Kwani unamtesa baba? Kwani kosa lake ni nini? Mama, usifanye hivyo, usimnyanyase baba kiasi hicho. Kwani unakuwa na roho mbaya hivyo mama? Mama, najua yote yanayotokea, yote ya baba anayopita, sababu ni mimi.
Sasa ninachokwambia, babako sio hapa kajisaidia huyu. Mchukue ukamnawishe kama uwezo huo unao. Kwa hiyo kuna mashuka kule ndani, kayanyea kule. Kayachukua mje msaidiane kufua hapa. Wewe unajifanya unampenda sana huyu baba. Huyu analana huyu. Wewe laana yake unataka nawe pia kuambukize nayo. Wewe mpumbavu sana wewe. Kumbe unajua kama kosa ni wewe kwa sababu ni kosa, kwa sababu unamtetea wakati gani huyu? Huyu usimtetee, hana maana. Hii ni laana yake peke yake. Nipisheni hapa.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي.
Baba pole.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. وإذا
Baba Fatuma, hizi nguo nimekubadilisha sasa hivi, hizi hapa hizi. Sasa ole wako tena uzinyee tena hizi nguo hizi. Wewe jiuguze uguze tu hapo. Ole wako na hizo nguo uzinyee, na ukizinyea hizo utaenda kuzifua huku umesimama. So unajifanya huwezi kusimama wewe. Utasimama mwenyewe uzifue hizi nguo. Maana wewe unajifanya kimbele mbele sana cha kukataa Fatuma asiolewe. Wewe ndio unayataka hayo. Hiyo laana yako hutamwambukiza nayo mtu, utakufa nayo mwenyewe hiyo laana yako hiyo.
Alete uji.
Kalete uji, uliupika wa uji? Na kuuliza uliupika uji? Nijibu. Kaletea uji.
فاستيقظي.
Sasa uji huu hapa. Inuka unywe mwenyewe. Unywe uji huu. Na usipounywa jioni utaamka utaenda kuupika mwenyewe. Ndio ninachokwambia. Inuka uchukue uji huu hapa.
Siwezi.
Uwezi eh? Utaweza tu. Nakwambia hivi, utaweza. Inuka uji huu hapo, mimi naondoka. Kama usipounywa utajua mwenyewe na balaa lako la dunia.
Sile uji na wana njaa.
Oa wadau we, mimi nimekuja kwenu. Maana kilichonikuta huko mwanangu sio poa. Yaani nikajua yule mtoto mwanangu nitamuoa. Lakini cha kushangaza babake kanikataa mimi. Inakuwaje nikatae?
Sema wajua nini mwanangu, mimi ushauri nakupa mimi. Yule dem kaleta madharau dakika za mwisho afu mimi simuelewi, afu yule dogo mimi alikuwa anamkubali atakukataaje?
Ndio maana mimi nashangaa, lakini tatizo baba yake. Ndio maana mimi nimekuja kwenu wadau wajua. Nyie ndio wauni wangu au sio? Kwa mnanishauri vipi? Tufanyaje yani?
Mimi ushauri wangu mwanangu ninokupa. Yule dogo kama vipi tumteke tu, afu dakika za mwisho mimi sielewi, nishachoka na maisha yani.
Yaani hapo umeongea, yaani katika muuni ninayo kukubali ni wewe. Yaani katika pointi unaongea ni wewe. Yaani hiyo ndio pointi. Cha msingi tunamteka babake azunguke vya kutosha.
Oya, Abdalla, wanaweza sikilizeni niwaambie. Sawa? Hilo swala mimi msinishirikishe sababu wanawake hapo kibao mshikaji wangu. Ushinda kuwatafuta. Kama kukataa, mzee kukataa una haja gani kujipendekeza kwake? Ushaelewa? Ninachokuambia, ninachokushauri, tafuta mwanamke mwingine ambaye utawezana naye, ambaye mtapendana. So yule mpumbavu yule. Sawa, acha nayo shikaji. Au uongo Nasa?
Hebu nisikilize nikwambie. Yaani katika watu ngajua watu ni wauni, ni wauni vibaya mno. Ni wewe lakini mwanangu unaniongea vitu vya utumbo ambavyo hata havieleweki. Nijua utaongea vitu vya maana basi.
So tumbo mwanangu hoja ni kesi mshikaji wangu wewe.
Kama huwezi pita hivi, muuni wangu huyu hapa.
Wae, sio kweli mwanangu, kama kesi potelea mbali, kama vipi yule dem tunamteka, alafu usiongee nyokonyoko mwanangu, dakika za mwisho mimi nishakumainda, afu wewe mwanangu kama vipi nishakushusha nyota mbili.
Nyota mbili wapi babu, shusha zote.
Wasikiliza Nasa nikwambie. Ushaelewa, angalieni mbele itatokea nini. Soma kurupuka tu kuteka watu wa watu bwana.
Eh bwana, msikilizeni basi. Kama wewe uko pamoja na mimi, fresh. Kama upo pamoja na mimi potelea mbali. Ila nini? Mimi naondoka, naona kashanichanganya. Nisije nikamvuruga jua ukaniona mimi nuks. Shachanganyikiwa, shamkosa mtoto. Ila mwanangu mimi nakuaminia. Kama huyu hawezi, Bora apite hivi, tutafanya sisi wenyewe wawili.
Mimi hiyo show nitaifanya mwanangu, hata sasa hivi niko tayari.
Basi acha mimi niende nikajiandae na nicheki mazingira afu nitakuja nitakushtua. Huyu achana naye hana kitu. Mimi naondoka.
Sema jua nini mwanangu? Dua tu mwanangu, mimi nimekuelewa.
Poa.
Dakika za mwisho kama hivyo mwanangu.
Baadaye. Hamna noma.
Wasikushauri mwanangu.
Show tu mwanangu.
Oya, utapotea mshikaji wangu ajue. Oya, walimu unazingua shikaji.
Basi kwa nini mwanangu unafeli mwanetu kama hivi atakataliwaje afu asema achane naye demu?
Mimi washauri hapa rafiki zangu. Serious, yaani sipo nitoeni kabisa hapo.
Kwa mwenyewe ushaita madharau mwanangu, mimi nakukataa.
Kuwa baridi.
Nisikilize wewe mzee. Kama nilivyoongea jana kwamba mimi leo nitaondoka na naondoka kweli. Yaani hapa hapa kaliki naondoka. Nimechoka, minguo mavi kila siku kufua, kila siku na kuuguza wewe tu mzee ulipewa laana na Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi mambo hayo. Nimeshachoka Baba Fatuma kufua mavi yako kila siku. Unajinyanyea tu ovyo hapa. Hiyo ni laana yako ya Mungu ya peke yako hiyo, mimi hainihusu. Na kwamba mimi leo nakuacha leo. Nakuacha peke yako, utajijua mwenyewe. Mbavu wewe. Mzee kila siku nakufulia fulia mavi, mara nikufulia hivi, mara manguo umeanyea. Nishachoka na wewe. Umenielewa hapo baba tayari. Sijapata kuzoa mavi mimi hapa. Yaani kila siku nije hapa kuzoa mavi tu. Kama umeona nani maradhi yao nimekupa mimi, basi mimi nakuacha nayo. Na kama umepewa na Mwenyezi Mungu, baki na maradhi yako. Nishakuchoka tayari. Mavi kila siku kufua. Katafuta ndugu zako wakufulie baba eh. Mimi bye naondoka.
Na dunia ndugu yangu ninakuhusia, wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia, swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu leo nakuhusia. Watoto na nyumba zako wala hazitokufaa, magari mashamba yako hayatakusaidia. Utarudi kwa Muumba wako kama ulivyozaliwa. Andaa amali zako, Mola atakupokea. Ziwe mbaya au nzuri, mizani utapimiwa. Kama ulifanya kheri, peponi utai.
Karibu dada.
Haya, asante.
Za huko nakotoka.
Huko sio kwema, kubaya tu.
Unamaanisha nini dada?
Hivi mimi nataka niwaulizeni swali. Kule nilikoolewa kule, nimefuata kuolewa au nimefuata kwenda kufua mavi?
Dada, una maana gani kuongea hivi?
Kwani ukasema hivi?
Si mnajua kama kuna harusi yule mtoto wenu?
Tunajua.
Sasa shemeji yenu hataki hata kidogo hilo jambo. Hataki hata kuisikia shemeji yenu harusi.
Kwa nini?
Anasema kama yule mchumba baba yake anaagua, anatazama ramli.
Dada, huo ukoo unaujua kwanza?
Si hujui.
Shemeji anaujua?
Sijui kama anaujua au haujui, lakini yeye anavyosema eti kwa sababu anatazama ramli ndio maana hataki.
Nikwambie dada, hakuna mtu anaokataa mtoto wake asiolewe. Kuolewa ni riziki. Kama shemeji amekataa, itakuwa ule ukoo sio mzuri, ule ukoo ule dada na wewe.
Napenda niwaambie kitu kimoja kwamba yule mtoto hataki aolewe kwa sababu baba mtu, naomba mnielewe hivi. Baba mtu anatizama ramli.
Twakusikiliza.
Sasa anayetizama ramli ni baba au ni mtoto?
Dada, kinachoongelewa kipo.
Kinachoongelewa kipo.
Umenisikia? Kinachoongelewa nini kipo.
Na kama hakipo taja.
Shemeji hawezi kukataa. Umenielewa? Nani asiyotaka mtoto wake aolewe?
Ninachowaambia mnisikize, mimi ndio mkubwa. Mmenielewa eh? Tena mnielewe hivyo. Mimi nimesema kule sirudi na sihitaji kurudi. Sitaki, niko hapa. Nione mtafanya nini.
Kweli dada, unamkimbia mume wako kwa sababu ya maradhi. Hujui kama maradhi ni ibada? Hujui kama maradhi yameishiwa na Mwenyezi Mungu dada? Yule ni binadamu kama wewe dada yangu. Kila mtu lazima yamkute. Wewe unaweka gani kama wewe utaishi miaka yote bila kuumwa? Dada yangu, mimi nakushauri rudi kwa mume wako. Ulikubali mwenyewe kuolewa na mume wako na ukakubali kila kitu, shida na raha, Tabu na karaha, kwenye ugonjwa, kwenye dada, mimi nakushauri dada yangu, Nakushauri kama mdogo wako, rudi kwa mume wako. Utakuja kuadhirika dada. Sawa?
Nimesema hivi, nyinyi na mimi mkubwa ni nani?
Hata kama mkubwa ni wewe dada, lakini tunachokuambia sikiliza.
Mkubwa ni wewe. Lakini dada, wewe mkubwa unaweza usione hata mbali. Mimi mdogo nikaona mbali.
Msinichefue mimi saa hizi hapa.
Sawa dadangu, mimi nisemeje? Ila mimi nimekushauri mimi kama mdogo wako. Mara ya mwisho nakushauri dadangu, rudi kwa mume wako. Shemeji amekataa yule mtoto asiolewe, huwezi jua kuna nini. Mimi shemeji yangu namwamini, shemeji yangu ni mtu wa dini. Eh? Shemeji yangu mimi ni mtu wa dini, namwamini 100%.
Unasemaje wewe? Sasa wewe si shemeji yako yule kule. Nenda kafue mavi. Ile kazi niliyoiacha mimi nenda kaifanye wewe. Na sina mpango wa kurudi kule. Mimi niko hapa na sitaki mume tena.
Haya, tutajua mwenye na Mungu.
Sawa dada, twende.
Yako dada?
Nzuri za kwako.
Salama. Vipi hali yako? Pole sana kwa kuuguza.
Asante.
Haya. Huyu ni nani wako?
Huyu ni baba yangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Musa.
Musa. Musa nani?
Musa Kaoneka.
Sawa. Haya, hebu tuambie tatizo nini labda kilichomkuta mzee
Babangu alikuwa analalamika tokea juzi kwamba anaumwa na tumbo.
tangu juzi?
Yeah.
Kwa nini sasa mmesubiri mpaka leo? Kwa nini msimlete wakati ule ule anajisikia? Kwa nini mmesubiri mpaka zimepita siku mbili ndio unamleta? Nakushauri hata wewe pia ikitokea unaumwa, ukijisikia vibaya tu, fanya mpango wa kwenda kwanza hospitali. Usisubiri mpaka umekaa siku ya kwanza, siku ya pili. Hiyo ni sababu ya kuongeza tatizo. Vipi labda hana matatizo ya kuanguka anguka? Ana tatizo la pressure mzee?
Hapana, presha anayo lakini sio ya kumpelekea mpaka kuanguka.
Sawa. Labda anatapika?
Hapana.
Vipi anapokuharisha, anaharisha?
Kuharisha anaharisha ndio.
Sawa sawa. Nakula anakula vizuri tu.
Hapana, hawezi kula.
Pia anasumbua katika kula.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa tungekuomba tusubiri hapo nje ili tuweze kumpatia matibabu mzee. Sawa?
Sawa, sawa.
Sawa. Sasa huyu itabidi tumfanyie uchunguzi, tumpime, tuangalie mapigo yake ya moyo jinsi yanavyokwenda, na pia tumfanyie uchunguzi wa ile tumbo ile.
Ni jambo sahihi, lakini pia nimeona kesho ni vyema tulifanyia ultrasound.
Sawa. Hebu sogea hapa umwangalie. Njoo mpime hapa mara moja, njoo mpime.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Huyu mgonjwa naona mapigo yake ya moyo yako sawa ya kabisa.
Yapo vizuri. Joto lake pia liko vizuri.
Joto lake kwa kweli ni la kawaida kabisa.
Sasa huyu itabidi asubuhi kesho saa 2 afanywe mpango wa ultrasound na pia umpatie dawa za kufunga kwa kuharisha. Alafu kama kutatokea jingine tutaendelea kufanya uchunguzi.
Okay, tufanye kitu kama hicho.
Habari yako?
Nzuri.
Vipi maendeleo yako?
Nzuri.
Za tangu jana?
Nzuri.
Okay, wewe ndo mwenye mzee Musa Kaoneka?
Ndio.
Sasa ni hivi, mzee tumempatia vipimo vyote. Tumempima presha yake ipo sawa tu. Na pia tumempima mapigo yake ya moyo yanakwenda vizuri tu. Isitoshe pia tumempima na damu iko sawa tu. Na tumemfanyia, tuseme kiujumla tumemfanyia vipimo vyote, lakini kila kitu kiko sawa. Sasa kiukweli mimi uwezo wangu ndio umeishia hapo. Maana kila uchunguzi amefanyiwa mzee, lakini vipimo vyote vinaonyesha mzee hana tatizo.
Ha! Dokta, babangu anavyoumwa vyote hivyo unataka kuniambia hana tatizo?
Itabidi uamini hivyo, sawa? Sababu vipimo ndio vinasema mzee hana tatizo. Kila kitu amepimwa, hana tatizo. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, mchukue mzee, peleke nyumbani mkaangalie namna nyingine. Sawa?
Dokta, sio mtibu tu babangu jamani, naomba msaidie.
Sasa dada, mimi ninamtibu mgonjwa kupitia majibu ya vipimo. Sasa vipimo vimesema hivyo hana tatizo, nitamtibu nini? Siwezi kumtibu ikiwa vipimo vinasema hana tatizo. Anayetibiwa siku zote ni yule mwenye matatizo.
Sawa dokta, nimekuelewa.
Kwa hiyo ndio hivyo, mimi ninachokushauri, mchukue mzee wako, Peleke nyumbani mkaangalie namna nyingine. Sawa?
Sawa.
Mimi uwezo wangu umeishia hapo kusema kweli.
Nisamehe sana Ilahi Karima, ndiwe wangu Bwana uloona ruhuma, japo nakazana kuyatenda mema, lakini naona nahitaji himma. Nisamehe sana Ilahi Karima, ndiwe wangu Bwana uloona ruhuma. Haki najikaza nisiwe dhalili, nikaipoteza imani ya kweli, lakini kuweza kwangu ni thakili, lakini kuweza kwangu ni thakili. Ya Rabbi muweza, ni hami kwa hili. Nisamehe sana Ilahi Karima, ndiwe wangu
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim
ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Tabarakallahu ta'ala. Amin.
Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardh. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum.
Wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh wa la yu'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-rakhaib.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in.
Alhamdulillah.